نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo matangazo yalivyokwisha tangulia kwamba leo hii tuna muhadhara katika msikiti huu Masjidu Fa'ilatil Khair. Wengi msikiti huu wanauita Masjid Nuril Yaqin, lakini kiukweli msikiti huu unaitwa Masjidu Fa'ilati Khair. Bila ya kupoteza muda, nitumie fursa hii kumnyanyua kwa heshima na taadhima shekhe wetu Sheikh Abu Hamza hafidhahullah, mmoja katika mashekh wakubwa kabisa katika East Africa hii. Ni shekh anayetoka nchini Kenya, jijini Mombasa, lakini ndiye imamu mkuu wa Masjid Al-Huda maeneo Mombasa pale wanakuita Spark. Sheikh, karibu sana katika msikiti huu Masjid Failati Al-Khair au Nurul Yaqin kama wanavyosema wengine. Katika muhadhara wako tutakuomba utoe walau dakika 10 kabla ya sala kwa ajili ya maswali matatu ndani ya mada yako. Hatutokupangia useme muda gani, bali wewe sema kwa mujibu wa mada ulioipanga. Au Waislamu mtaka mseme Sheikh ongee nusu saa tu, eh? Kwa hivyo Sheikh ataongea kwa vile ambavyo Allah atamwafikisha na namna alivyojipanga. Kisha baada ya hapo tutakaribisha maswali matatu ndani ya mada bila ya kupoteza muda. Sheikh Abu Hamza, karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnati wa tabi'a atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipendi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ningependa kuregesha shukrani zangu za dhati kwa shekhe wetu Nuruddin Kishk kwa kuandaa mazingira haya ambayo tutaweza kusaidiana kiasi fulani atatutuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala kuzungumzia juu ya mada ya thawabit lan tataghayyara fi hadha al-kawn, thawabit al-Islam. Na pia kuwashukuru ndugu zetu kutoka kwa Iman TV na wengine, na nyinyi pia alhudhur, kuhudhuria mada kama hii. Wafasiri wa hapa wa lugha yenu wametafsiri uhakika wa dini, lakini kabla hatujaenda kwenye mada yenyewe, ningependa kwanza tufahamu Waislamu sote kwa nini tuzungumzie thawabit lan tataghayyar. Thawabit Hazitobadilika. Mambo ambayo ni ya kimsingi ya Uislamu hayotobadilika katika ulimwengu ila qiyami saa. Kwa nini tuzungumzie mada hii? Waislamu wengi leo wamepatikana na aina ya hofu baada ya kuwasikiliza wanasiasa katika ulimwengu wa Kiislamu wenye kuzungumza maneno ambayo yaweza kuwatoa watu katika mila ya Kiislamu. Upotofu wa hali ya juu kabisa wa wanasiasa katika ulimwengu wa Kiislamu. Hiyo ni sababu moja katika sababu za kimsingi kabisa. Na sababu nyingine ni kule kupatikana watu wenye kujinasibisha na Uislamu, wajinasibisha na Uislamu lakini wafanya matendo ya kuchefua na kutukanisha Uislamu, wenye kuwaua watu abria, wanawaua watu ambao hawakufanya kosa lolote tu kwa sababu ya ufahamu wa kimakosa. Mtu akachukua kaida ya kimakosa kwamba mwenye kuridhia jambo kadhaa basi na yeye atakuwa ametoka katika mila ya Kiislamu. Wakawa wanawalipua Waislamu kwa jina la kwamba wanusuru Uislamu. Hawa ni ghula, na wengi wao min sun'il a'da. Ukweli wa mambo vile ilivyo ni kwamba hawa wametengenezwa na hawa hawa maadui wa Kiislamu kwa lengo la kutaka kuchefua Uislamu, lakini Uislamu hautachefuka kwa matendo ya watu hawa pia. Sababu ya tatu, ile sababu ya kwanza na ya pili yaleta vurugu katika akili za umma wa Kiislamu, kwa sababu leo social media inamfikia kila mmoja na watu wengi, kwa sababu ya makosa yetu sisi wenyewe Waislamu kutojizatiti katika kufahamu zile thawabiti zetu. Tunapofikiwa na habari zile, hatujui tusimame wapi. Tusimame msimamo wa kwamba sisi ni Waislamu na haya, hii ndiyo misimamo yetu kama Waislamu. Kwa sababu gani? Waislamu wengi leo maal asafi shadid hawana juhudi za kutosha za kuusoma Uislamu wao. Sasa yanapokuja mambo katika social media, na leo kila mmoja yuwatembea nayo ndani ya nyumba, nje ya nyumba, kazini, watu saa zote wapo katika social media. Inapokuja zile shubuhat, hajui Muislamu asimame wapi. Ndio tukasema kwamba tutaka kuzungumzia kwamba je, thawabiti za Kiislamu zitabadilika kwa sababu ya mabadiliko ya watu katika ulimwengu? Aljawabu lan tataghayyara thawabit. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taslia katika Qur'an, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika Qur'an kwamba yeye Allah ndiye ameteremsha Qur'ani, wa inna lahu lahafidhun. Na Qur'ani ikitajwa Qur'ani, hifdhi ya Mwenyezi Mungu huwa ni kuhifadhi Qur'ani na sunna zilizo sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zitahifadhiwa dhimnan, kwa sababu ar-rasulu ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika masaili ya tashri', Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yantiqu anil hawa, hazungumzi maneno kwa matamanio yake. In huwa illa wahyun yuha, illa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akituambia atahifadhi Qur'ani, Qur'ani itahifadhiwa na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zitakuwa tabaan katika kuhifadhiwa, kwa sababu pasina sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama sisi hatuwezi kuifahamu Qur'ani haki ya kuifahamu. Idhan, ma hiya hadhihi thawabit? Hizi thawabit, haya mambo ya uhakika katika dini ni yapi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukua dhamana kutuhifadhia dini? Hizi thawabit ambazo hazitobadilika kwa mawimbi yanayokuja katika ulimwengu wa Kiislamu leo na usiokuwa wa Kiislamu. Manake Uislamu leo ma'al asafi shadid yuharabu min jihatayn, yuharabu min qibali al-a'da wa yuharabu min qibali al-abna, abna'ul Islam. Uislamu unapigwa vita leo mara mbili, unapigwa vita na maadui wa Uislamu na unapigwa vita Uislamu pia na vijana ambao ni Waislamu, abna al-Islam. Kwa nini? Kwa sababu ya jahal, kwa sababu ya jahal, kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya mtu kuona kwamba yeye ataweza kubadilisha zile thawabit ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kannanaha fil Qur'an. Min hadhihi thawabit, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hii ni thabit katika thawabit za Kiislamu, wala hazitobadilika hata siku moja. Namna watu watakaokwenda kujidhalilisha kwa Mayahudi, wasujudie Mayahudi, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu hayatobadilika, kwa sababu lan ni nafi al-istiqbal, sio leo tu na kesho pia hawatobadilika wao, wala hawatoridhika na Waislamu mpaka Waislamu wajivue ule Uislamu wao, ndio wao wataporidhika. Kwa hivyo hizi thawabit ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Qur'ani, yataka tuelewe na tusiwe na hofu katika nyoyo zetu kama waumini wa kisawasawa. Iwe letu sisi ni kujirakibisha wapi sisi kama umma tumekosea. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika mustahali al-Qur'ani katika surati al-Baqara, Alif Lam Mim, dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwanzo wa Qur'ani atueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hiki ni kitabu, kitabu chenyewe la raiba fihi, Hakina shaka ndani yake. Hudan ni mwongozo, ni manhaji ya maisha ya mwanadamu. Ya nani? Lakini almuttaqin. Wa man huwa attaqi? Nani mtu mwenye takwa? Huwezi ukawa na takwa ikiwa humjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huwezi kumjua Mwenyezi Mungu mpaka ujue anaoyataka Mwenyezi Mungu, na huwezi kuyajua anaoyataka Mwenyezi Mungu mpaka usome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usome kitabu cha Mwenyezi Mungu na usome sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo pahali ambapo sisi tumeteleza kama umma, na leo lazima tuchukue ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye tauba ya kisawasawa na turudi katika mstari wa sawa, ni sisi kufanya bidii kuisoma dini yetu, kwa sababu ulimwengu wa kileo pasina wewe kujua dini yako kisawasawa na pasina kujua na zile dhawabit, zile principle, mifumo ya dini ya kisawasawa yenye kukuongoza wewe njia ya sawasawa, basi utakuwa katika hatari. Sasa tutizame zile thawabit ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Qur'ani, ili sisi tusiishi katika hofu, badali yake tuwe ni watu wa kuishi katika rajaa ya kutaraji rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa na Mwenyezi Mungu rahmatan lilalamin, rahma kwa watu wote, rahma kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, rahma kwa wenye kumwamini na wasiokumwamini pia. Kwa nini? Kwa sababu dini ya Uislamu ni dini ina dhawabiti zake na ina malengo yake. Malengo yake huwezi kumtoa mmoja katika binadamu akamwambia kwamba huyu haingii katika malengo ya sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaida ya kwanza miongoni mwa thawabiti za Mwenyezi Mungu, inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Dini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Rabbul Alamin, ni istislamu al-abdi lillahi Subhanahu wa Ta'ala, ni kujisalimisha mwanadamu, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika dini ya Mwenyezi Mungu kiukamilifu. Sio mimi ni Muislamu nikiwa msikitini, nikitoka msikitini ninakwenda na yangu. Wewe ni Muislamu ukiwa msikitini, wewe ni Muislamu ukiwa barabarani, wewe ni Muislamu ukiwa nyumbani kwako, wewe ni Muislamu ukiwa kazini mwako, wewe ni Muislamu ukiwa peke yako, wewe ni Muislamu ukiwa na wenzako. Katika hali zako zote yatakana wewe uonekane kwamba ni atba Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wewe ni katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wafuasi wa Bwana Mtume wanakuwa ni watu wako kima katika akhlaqi zao, katika ibada zao, katika muamalati wao, katika kila jambo lao. Katika thawabit, Alquran was-sunna huma masdaru hadha ad-din. Qur'ani na sunna za Bwana Mtume ndiyo tumbuko la dini hii, si wanasiasa na siasa zao, si madola na mirengo yao. Kwa hivyo sisi kama Waislamu hatutishwi na watu wakibadilisha misimamo yao kwa sababu ya maslaha yao au maslaha ya viti vyao. Kama Waislamu yataka tuwe na yaqini kwamba masdar ya dini yetu ni Al-Qur'ani was-Sunna, wala haitobadilika siku moja. Jambo alolifundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Muislamu wa kisawasawa abadilishe msimamo wake ule kwa sababu eti dola fulani au dola fulani au dola fulani imebadilisha msimamo. La, sio, kwa sababu sisi hatufuati Uislamu kulingamana na dola fulani au na siasa fulani. Sisi twaufuata Uislamu kwamba ni min indillahi subhanahu wa ta'ala. Uislamu watoka kwa Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yapo wazi kwa Uislamu katika ulimwengu wote. Na katika thawabit ambazo haitaki Muislamu awe na shaka ni kwamba jambo lolote lisilotajwa ndani ya Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume katika babul ibadat, na naweka wazi hili na nasisitiza kwa sababu babul ibadati ni tawqifia, mlango wa ibada ni tawqifia, kwa maana kila unalolifanya kuwa ni ibada lazima liwe limeegemezwa kwenye Qur'ani au mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ukitaka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada, basi lazima utuoneshe dalili yako, na haitokuwa bid'a ikabadilika kwamba ni sunna kwa sababu ya mirengo ya kisiasa. La, haibadiliki kabisa. Bid'a itabaki ni bid'a kwa sababu Mtume amesema hivyo. Lakini katika babul muamalat, mlango wa muamalat, muamala ni zile contacts za transactions za kimaisha ya kibinadamu ambayo yana develop, yanakuwa kulingamana na kukua kwa fikra za wanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitupa nafasi hapa, akasema antum a'lamu bishuuni dunyakum, nyinyi ni wajuzi zaidi kujua mambo ya dunia yenu. Sasa kuna watu wanachanganya baina ya muamalat ambazo zimepewa penyenye au nafasi au fursa kati wanadamu, kwa sababu wanadamu wanavumbua mambo, wakapewa nafasi katika kule kuvumbua. Endeleeni, kwa sababu hayo ni katika kuendesha ulimwengu wenu. Wengine wanachanganya baina al-ibadat na muamalat. Lugha nyingine, kwa lugha ya kisharia ni masalih al-amma, vitu ambao ni maslaha ya binadamu. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa darsa zito la kimatendo kabisa, akamwambia mwakani na wakataza, hamna ruhusa ya kuziozanisha tende, mitende ile, kuchukua zile mbegu za kiume kuziweka katika mbegu za kike ili mitende iweze kuzaana vizuri. Kusudio la Mtume kuwakataza, alikuwa anataka kuwapa darsa la mambo ya kidunia. Huku kwenye dini ashawafundisha kila la dini, aambia fanyeni vile nilivyofanya mimi. Mwaka ule uliokatazwa kufanywa talqih, kuozanisha mitende, haikufanya vizuri. Wakaja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa anataka kuwapa darsa amaliyan, darsa la vitendo, ili liweze kukita katika akili za umma. Akamwambia, ya Rasulullah, ulitukataza tusifanye talqih, ulitukataza tusiozaneshe mitende ya kiume kwa mitende ya kike, haikufanya vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, antum nyinyi, a'lamu bishuuni dunyakum, ni wajuzi katika mambo ya dunia yenu. Kwa hivyo ikija ni mambo ya kidunia, watu wakiendelea kiteknolojia, Muislamu hafai kukaa kando akasema mimi hii teknolojia si yangu. La, bali yataka tuwe mstari wa mbele, Tuitumie teknolojia kuwafahamisha wanadamu kwamba sisi Waislamu ndio tunaowatakia khairi wanadamu katika ulimwengu, ili tuweze kufafanua baina ya mambo haya mawili. Ibadat la tawqifia, ni ungoje nas, na ikiwa hakuna nas, hata wakafanya watu wote jambo lile halitogeuka kuwa ibada maadamu halina masdar katika Qur'ani, halina tumbuko kwenye Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa sababu mitume wa Mwenyezi Mungu wote walikuja na risala moja, risala ani'budullah, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghairu, hamna mwingine wa kumwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika thawabit ni kuwa kibla cha Waislamu cha kwanza kitabaki ni kibla cha Waislamu hata watu wakafanyaje. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani amesema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Aqsa leo imetolewa kistep katika akili za Waislamu kutaka kuonesha kwamba kadhia ya Masjid al-Aqsa si ya kila Muislamu. Kwanza ilifanywa ni kadhia ya Waarabu, ikawa wale wasiokuwa Waarabu wameonekana haiwahusu. Kisha ikafanywa ni kadhia ya Wafalastini na Waarabu nao pia wakatolewa nje. Kisha ikafanywa ni kadhia ya Hamas na Wafalastini nao pia wakatolewa nje, ikabaki sasa ni kadhia ya Hamas. La, qadhiyatul Masjid al-Aqsa ni ya kila Muislamu na itabaki ni ya kila Muislamu mahma faalu a'da al-Islam, namna watakavyofanya njama maadui wa Kiislamu wao na vibaraka wao, wao na wafuasi wao, itabaki qadhiyatul Masjid al-Aqsa ni kadhia ya kila Muislamu, kwa sababu kila Muislamu anasoma Qur'ani, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Subhana Allah subhanahu wa ta'ala atakasike na kila baya. Asra bi'abdihi laylan, alimpeleka mtume wake Muhammad, abdi hapa anakusudiwa Rasulullah, min almasjid alharam, kutoka msikiti wa Makka ila almasjid alaqsa. Na huu ni miujiza mikubwa ambayo asubuhi yake mtume alipowahadithia Makuraishi kwamba nimekwenda, nimefanywa Isra na Mi'raj, nimekwenda katika Masjid al-Aqsa, kisha nimepanda mpaka mbingu ya saba na nimefaradhiwa swala. Makuraishi wakakanusha. As-Siddiq radhiyallahu anhu akasema mimi namkubali kwamba aliyoyasema ni ukweli. Na katika thawabiti ambazo nataka tuzijue na tusitishwe na propaganda za marafidha wanavyosema ni kwamba As-Siddiq zakkahu Allah subhanahu wa ta'ala min sab'i samawat, masahaba wa mtume akiwepo ndani yake Abu Bakar ni Siddiq ni watu wamepata tazkia ya Mwenyezi Mungu, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar. Haifai Muislamu kuwa na shaka na imani ya watu ambao mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha kwamba hawa ni viumbe bora na ndio ansari wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni masahaba wake. Hafai Muislamu kuwa na shaka juu ya masala haya, na hii itabaki ni katika thawabit. Kwa nini? Kwa sababu tukiwafanyia taan Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani ilitufikia kupitia kwa nani? Jawabu ni kwa kupitia kwa masahaba. Hadithi za Bwana Mtume zimetufikia kupitia kwa nani? Jawabu limetufikia kupitia kwa masahaba. Ufahamu wa kisawa wa kufahamu dini umetufikia kupitia kwa nani? Umetupitia kupitia kwa masahaba. Sasa tukisema masahaba kama wanavyosema Rafidha, Mashia, tutakuwa tumefanyia taan Uislamu, sio Uislamu bal na mtume wa Uislamu, bal na Mwenyezi Mungu alioteremsha wahi, tutakuwa tumemfanyia taan, kwa sababu hawa watu wameishi na mtume miaka 23 na kweli wakawa watu wale si wa kweli, na Mwenyezi Mungu ateremsha wahi. Vipi haya yataingia katika akili ya mwanadamu au ya mwanasunna yoyote, iwe hii itaingia kwenye akili yake? Wawe marafidha, watu ambao ni a'dau hadha din, ndio wa kweli kushinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kushinda mtume wake salawatullahi wassalamu alayhi. Katika thawabit ni kwamba ummatul Islam utabaki ndiyo khairu umma ukhrijat linnas. Kweli kutakuwa kupatikana kule kudhoofika mara, lakini haufi umma huu, unadhoofika. Na tukisoma tarikhi ya Kiislamu utaona kila mara kulipatikana udhaifu, kisha kukapatikana watu wakajitokeza, wakahuisha, wakajadid ile risala ya Uislamu ikarudi kama vile alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shar'ullah itabaki kwamba ni afdalu sharai' fi hadha al-kawn, na sharia ya Mwenyezi Mungu ni katika thawabiti ambazo itabaki namna watakavyoleta wanadamu kanuni zao za kubunibuni. Utaziona baada ya muda fulani. Kule kule nchini kwetu Kenya, miaka kadhaa ya nyuma kuliletwa mabadiliko ya katiba. Watu wakasema, lo, katiba hii inayokuja sasa hivi ni kiboko chao, yaani ndio katiba ya kisawasawa. Sasa hivi wapinzani wanalalamika, katiba hii ni mbovu, yataka ibadilishwe tena. Ah, jamani, hata miaka 10 haijafika kuibadilisha, mbona muibadilishe tena? Kwa sababu kenye kutengenezwa na mtu mpungufu kitakuwa na upungufu. Mwanadamu ana mapungufu katika maoni yake, ataona jambo leo lakini haoni kesho. Kwa hivyo leo ataliona hili ni zuri kwa sababu limeambatana na yale anayoyataka yeye. Kesho itapokuwa yale mahitaji yake hayapo au hayaambatani na kanuni aliyoitengeneza yeye mwenyewe, kwenye mahoteli makubwa makubwa, mabilioni ya mapesa yakapotezwa, mawazo ya watu yakachukuliwa. Sisi tukasimama na msimamo wetu mmoja, sisi Waislamu, Kadhi's Court must be in the constitution. Kadhi's Court yetu lazima ibaki katika katiba ya nchi, katiba mama ile. Ah, itakuwaje? Wenye kulipa ushuru ni watu wengi, kisha Kadhi's Court yenu iwepo. Kwani sisi hatulipi ushuru? Si tunalipa ushuru kama wengine. Twendeni kwenye referendum. Tuambia twendeni katika kwenye referendum, kukapigwa kura, Kadhi's Court ibaki au isibaki, tukawashinda. Kadhi's Court ikabaki pale pale. Allahu Akbar. Ikabaki Kadhi's Court, pamoja na kwamba sisi twaitwa nani? Nyinyi ni minority, nyinyi ni wachache. Mbona katika Kadhi's Court tuliwashinda kwa kura? Sisi tukataka kile kipengele chetu tu chenye kutuhusu sisi ikiachwe vile vile, kisiguswe. Hayo yenu yafanyeni mtakao yafanya. Sasa hivi walalamika, na nyinyi nimesikia hapa mumeanza sasa hivi kununa, mwasema hii katiba iliyoko hatuipendi sisi. Basi be careful, ibadilisheni mtakavyokubadilisha. Ikipita miaka 5 mtalalamika vile vile, kwa sababu ni vitu vya kubuniwa na wanadamu.
Wanadamu wakibuni vitu huwa wana hamasa ya jambo fulani, basi wakalitia kwa mshindo jambo lile, wakasahau kwamba hilo hilo jambo ambalo leo wanalihamasikia kesho litabadilika liwe ni madhara kwa wao. Kwa hivyo sharia ya Mwenyezi Mungu ni katika thawabit, itumike isitumike, itabaki ni katika thawabit. Kwa nini sharia ya Mwenyezi Mungu iwe ni katika thawabit, ni katika vitu vya kubaki? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alimuumba mwanadamu, anamjua mwanadamu anaoyahitajia. Kwa hivyo ya taharimi na tahlili katika Qur'ani, yote yalohalalishwa na yote yaloharamishwa katika Qur'ani na Sunna yanaambatana na maslaha ya mwanadamu, yanaambatana na maslaha ya mwanadamu. Hakuna katika aloharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala alolihalalisha Mwenyezi Mungu mwanadamu akawa anaweza kulisema kwamba hili sisi twaliona lingekuwa kimfumo fulani ingekuwa ni sawa. Nitawapeni mfano ambao wengi wenu huwa mkiulizwa swali hili, na nyinyi huwa wengi, baadhi yenu huwa hata hasa kina mama huwa wakisema hapa sisi tumeonewa, lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, lidhakari mithlu hadhi unthayain. Na vizuri hapa kuna chupa, huyu ni Ahmad na huyu ni Umar na huyu ni Zainab. Umar amechukua mafungo mawili na Ahmad amechukua mafungo mawili na Zainab amechukua fungu moja. Tayib, Ahmad, Umar na Ahmad wamepewa majukumu. Huyu ana fungu lake moja na hao wana mafungu mawili. Tizama hikma ya Mwenyezi Mungu. Lau angeambiwa haya mali yote apewe mwanamke mafungu yote matatu, nyi waume hamungekubali. Sema itakuwaje? Huyu kapewa fungu moja, lakini huyu ampewa mafungu yote matatu. Mali yote kapewa huyu mwanamke. Wanawake wasidanganywe. Sasa Umar akitaka kwenda kuoa amepewa mafungu mawili, sio? Akitaka kwenda kuoa watoto wa mahari ndani yeye, fungu la kwanza limerudi kwa nani? Kwa mwanamke, sivyo? Haya, amekwenda kule kwa mwanamke, atakayetoa chakula ni nani? Ni Umar, sivyo? Si atakayetoa chakula. Fungu la pili limekwenda tena kwa nani? Bali liko na fungu lingine, si atakwenda kufanya na kazi? Akifanya na kazi, mwenye kutoa shelter nani? Kulipa kodi ya nyumba nani? Ni yeye. Sasa mwanamke ampata mafungu mangapi? Ampata mafungu manne. Hakupata fungu moja, ampata mafungu manne. Amepata yale mawili aliyoyarithi Umar, na jasho la Umar limerudi kwake. Amepata mafungu mangapi? Mafungu manne, lake alilorithi na mawili alilorithi Umar, na ana jasho lake pia liende kwa nani? Limtizame yeye kama mfalme ndani ya nyumba. Unamnunulia gari, unamnunulia cherehani, unampelekea chakula kila siku, unamtibu, unamfanyaje, kachukua mafungu yote. Mwanamke usidanganywe na kelele za hawa jamaa wanaosema mwanamke wa Kiislamu apewe fungu lake sawa na mume. Ukisema upewe fungu sawa na mume, tutakwambia basi na matumizi tutoe sawa. Mimi nikileta ugali, wewe ulete mboga, utaweza? Upo tayari kufanya hivyo? Mtoto mimi nikimpeleka hospitali, wewe umnunulie vile vya kuhifadhi uchafu wake. Tumeona vile namna hawa wanavyotuchezea. Lakini wenye kutaka kukombolewa hasa katika wanawake ni nani? Si mwanamke wa Kiislamu. Wenye kutaka kukombolewa ni kila mwanamke ambaye si Muislamu ndiye anataka kukombolewa. Nendeni kasomeni tarikhi, mutajua Uislamu umemnyanyua mwanamke kiasi gani. Sasa tukija katika makasidi sharia ya Uislamu, kwa nini tuseme Uislamu utabaki, sharia ya Mwenyezi Mungu itabaki ni sharia shinde hata ikiwa wanadamu leo hawaitumii?
Kesho watakuja wao wenyewe watake itumiwe sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile wanavyoanza kuregeza kamba katika baadhi ya mambo katika sharia ya Mwenyezi Mungu. Sasa hivi Islamic banking system katika ulimwengu, for your information, katika Europe yote watu wapigania kufungua banki za Kiislamu. Kwa nini? Wasema banki hizi hazina riba na banki hizi zina usalama wa mali yetu. Kwa hivyo Uingereza inaongoza katika banki za Kiislamu, Amerika inaongoza katika banki za Kiislamu, Kenya jirani yenu sasa hivi inaongoza katika banki za Kiislamu, kuonesha kwamba ile sharia ya Mwenyezi Mungu itakubaliwa moja hadi ya jambo lingine. Leo wamekubali banking system, kesho watakubali na lingine, na kesho kutwa watakubali na lingine, baadaye sharia yote itakubalika. Bora sisi Waislamu tubaki na msimamo wetu, tusiyumbe yumbe kwa sababu ya misimamo ovyo iliyoko katika wanaojidai kwamba wao ni Waislamu katika ulimwengu wa Kiislamu. Tusiyumbishwe na misimamo ya siasa za watu. Sisi tubaki na msimamo wetu kama Waislamu, kama vile babu yetu alivyobaki na msimamo wake Bilal rahimahullahu ta'ala wa arda. Alikuwa akiadhibiwa akisemaje? Ahadun ahad. Sisi nataka tuseme ahadun ahad. Mawimbi yote yanayokuja tubaki katika msimamo wetu mmoja. Sisi ni Waislamu, sisi ni Waislamu katika kila jambo letu. Kwa nini twasema sheria ya Mwenyezi Mungu ni katika thawabiti zinazotaka zibaki? Kwa sababu ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu, tukielewa yale malengo ya sheria ya Mwenyezi Mungu, sisi kama Waislamu haifai kwamba wewe ukiulizwa wewe wataka sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini wataka sheria ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu hakuna adala katika ulimwengu zaidi ya adala inayopatikana katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, hakuna above the law, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Angalia uzuri wa sheria ya Kiislamu. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, watu wote wako chini ya sheria, wote wako chini ya sheria. Katika ulimwengu wa Kiislamu, akikosea atapelekwa kwenye mahakama. Ndio Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda aliposimamishwa kwenye mahakama na kadhi wake, na Myahudi mmoja akawa anadai ile dir'i aliyoivaa alionayo yeye ni yake, si ya Ali. Akaulizwa Ali radhiyallahu anhu, una ushahidi wa kwamba hii ngao ni yako ya kujikinga na katika vita? Akasema imenipotea sehemu fulani, lakini sina ushahidi. Akamwambia basi, kiuislamu yule kitu ambacho kipo mkononi mwake ni chake mpaka uweze kuleta ushahidi kwamba hiki si chake. Kadhi akahukumu, akamwambia yule Myahudi, nenda zako, nenda zako na dir'i yako. Ule Myahudi akasema, mimi nilikuwa nikingojea hilo, nilikuwa nataka kuona nitafanyiwa uhaki au atapewa Amiri lmuminina kwa sababu yeye ni Amiri lmuminin. Kwambia la, hakuna cha Amiri lmuminina hapa, hapa ni uhaki, haki ni yako wewe. Nani huyu anapewa haki? Myahudi. Anayekoseshwa haki nani na mahakama ya Kiislamu? Ni Amiri lmuminina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Myahudi akapiga shahada akasema, ni kweli, si yangu, niliokota hapo aliposema ilimpotea, ndipo mimi nilipoipata. Kwa hivyo namrejeshea mwenyewe na ninaingia katika Uislamu tauhan, kwa kuridhia, kwa sababu nimeona uhaki unaofanywa katika Uislamu. Kwa hivyo ikhwata al-iman, sisi yataka tuujue Uislamu wetu ndio tuweze kuwaeleza watu Uislamu wetu umzuri kiasi gani. Sasa tukija kuangalia makasidi sharia katika Uislamu, ba Waislamu wengi leo hasa wenye hamasa ya kutaka kupenda sharia ya Mwenyezi Mungu, lau utamfanyia cross examination atafeli, kwamba haya, nipe malengo ya sharia yenu. Nyi mwasema sharia yenu ni sharia bora, ni sharia shinde, ni sharia mzuri. Vipi ni mzuri?
Ukiulizwa malengo ya sharia ya Kiislamu na wewe ni Muislamu, utajibu nini? Huna jawabu. Ukikosa jawabu ni maana kwamba wewe lile unalolipigania hujalijua. Sasa chukua silaha. Katika malengo ya sharia ya Mwenyezi Mungu ni kuhifadhi dini. Kuhifadhi dini. Katika malengo ya sharia ni kuhifadhi dini. Na kuhifadhi dini inapatikana kwa mambo mawili: watu kuisoma ile dini na kuitumia. Sasa wewe Muislamu jiulize, je, Uislamu wako unaujua? Ikiwa huujui, kutokea usiku huu wa leo ujipangilie, vipi mimi nitajua yale mambo ya kimsingi ya dini yangu? Kwa sababu yale mawimbi yanayokuja mbele yetu ni makali. Lazima tuwe na silaha, na silaha kubwa ni silaha ya ilmu, tujue dini yetu kisawasawa. Hiyo ni jambo la kwanza, lengo la kwanza. Lengo la pili ni hifdhu nafs, na hapa ndio wale ahlul fawdha wanajibiwa kiusahali kabisa. Uislamu umeweka msingi katika malengo ya sharia ya Mwenyezi Mungu ni kuhifadhi nafsi ya mwanadamu kutoiua, wala waman qatala nafsan bighairi nafs. Haikutajwa nafsi hii kwamba ni ya mu'min au ni ya kafir. Waman qatala nafsan, mwenye kuwa nafsi moja, fakaannama qatala nasa jamia. Uislamu katika malengo yake unakataza chinja chinja, ua ua, lepua lepua, unakataza. Kwa hivyo wewe Muislamu unapomkataza yule ahlul fawdha, wale wenye fawdha, wenye kujidai kwamba wao wanapigana jihadi kuwaua Waislamu wenzao, mtu anatoka umra, ameswali alfajiri na ameamka amefunga, angalia amekusanya hurumati gani ngapi? Muislamu atoka kwenye umra, ameswali alfajiri, ameamka amefunga, akitoka mlangoni anapigwa risasi. Aambiwa yule mwenye kumua, kwa nini umemuua? Ah, yule mnafiki. Subhanallah. Tukienda kusoma sira yule bwana alouawa kwamba ameitwa ni mnafiki, ni katika mashekhe wakubwa ndani ya Somalia, ambaye ameeneza ilmu, amejenga taasisi nyingi za dini. Kwa sababu wale wataka watu wabaki katika ujinga, wanamuua alim kwa hoja kwamba yule ni mnafiki. Nifaki iko wapi? Iko ndani. Sasa hili lengo la sharia ya Mwenyezi Mungu, kwamba sharia ya Mwenyezi Mungu inakataa kuua mpaka kwa dhawabiti zake, na ahlul hal wal aqdi wawe wameangalia yale mambo kwa pande zote, sio mtu yote kujitokeza tu na kujifanyia mambo kifaudha. Hii ushapata silaha wewe kama Muislamu kumjibu yoyote anayekuita gaidi, unamwambia la, mimi sharia yangu inakataa kuua watu, vipi mimi nitakuwa gaidi? Siwi gaidi mimi Muislamu. Utakwenda kifua mbele kwa sababu wajua malengo ya sharia yako kwa dalili katika Qur'ani, waman qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nasa jamia, anayeua nafsi moja ni kama ameua watu wote, nafsi bighairi nafsi. Kwa hivyo utakwenda mbele kifua mbele wakati ukiwa wewe wajua ile sharia yako. Hifdhul mal, nafikiri rais wenu akiipata lengo hili lipo katika sharia ya Kiislamu atafurahi sana kujua kwamba sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inazungumzia kuhifadhi mali ya umma, inakataza kuiba, si kuiba direct na kuiba indirect, kuiba waziwazi hivi na kuiba kimafichio mafichio. Lau Bwana Magufuli atasikia hili katika sharia ya Mwenyezi Mungu hii, nafikiri ataitolea nao ushahidi katika kila pahali ataposimama.
Sema kweli sharia ya Kiislamu nikiitekeleza Tanzania itanisaidia katika kunyosha mambo na kuondosha ujambazi na udhalimu wa watu kunyanyasa wazao wengine kwa sababu ya wao kujiendeshea maslahi yao. Hifdhul mal. Vipi sharia ya Kiislamu inahifadhi mali? Sharia ya Kiislamu inahifadhi mali kwa kukataza riba. Kwa nini riba? Kwa sababu riba ni noo ya ghibn, ya dhulma iliyojificha. Anaibiwa mtu lakini kimachomacho. Inakataza kuiba na imeweka adhabu kali kwa wenye kuiba, sio kwenda kufungwa wabadali wao wametuibia mali ya umma, kisha waende wakalelewe na mali ya umma, wapewe posho ya kuishi ndani ya magereza. Sasa watakuwa wametuibia mara ngapi? Mara mbili. Wameiba mali kisha wameenda kuwekwa na kwenye gereza. Tunawawekea askari wa kuwalinda, tunawapa na posho, tunawapeleka hospitali. Sasa imekuwa hasara juu ya hasara. Lakini ikiwekwa sheria ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja anafanya adabu yake. Najua lo, nikiiba mambo si mazuri. Lakini hakati mkono mtu kwa kuiba tu, mpaka kwanza zile mawani, mambo yenye kumfanya mtu kuiba yaondolewe. Umaskini uwe hamna, njaa hamna, jobless hamna, watu wote wako katika mstari wa sawa kimaisha. Ukiiba hapa lazima ukatwe mkono, kwa sababu huwa huna nidhamu. Chakula unapata, matibabu unapata, Baitul Mali ipo inakusaidia posho yako wewe na watoto wako. Kwa nini uende ukaibe? Kwa nini uende ukaibe? Huna sababu za kuibia, kwa sababu Baitul Mali ipo inakupa wewe posho, na mtoto akizaliwa anapewa posho. Omar alikuwa akisema, akingojea mpaka mtoto akue kidogo, akapita Madina akasikia watoto wanalia usiku, radhiyallahu anhu arda. Akasema mbona watoto wanalia? Sema wamama wanataka kuwaachisha maziwa mapema watoto ili wakapewe posho ya Baitul Mal. Asubuhi yake tu akasema watoto wangapi watakuwa wamekufa kwa sababu ya ijtihadi yangu hii. Kuanzia kesho mtoto akizaliwa anachukua posho yake kwenye Baitul Mal. Allahu akbar. Akizaliwa tu akachukua posho kwenye Baitul Mal. Kwa hivyo Uislamu haukuweka punishment kali ila baada ya kwamba umeweka nidhamu nzuri za kufanya mwanadamu aishi katika maisha bora. Na hifdhu an-nasl katika malengo ya kisharia ni kuhifadhi kizazi. Vipi Uislamu unahifadhi kizazi? Kwa sababu umeweka nidhamu ya kuoana, na katika nidhamu ya kuoana umeweka wilaya, umeweka na mahari anayepewa mwanamke, ingawa jamaa siku hizi wamekuwa ni wajanja sana katika masala ya kutoa mahari kuwapa wake. Kwa hivyo inahifadhi kizazi kwa sababu kuna nasaba. Nasli ile inahifadhika kwa nasaba za kisawasawa. Katika malengo ya sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hifdhul ird, na hapa Waislamu wengi tunateleza kuhifadhi hishma ya mtu. Kila mmoja amuheshimu mwenzake regardless na kabila yake, regardless na steta yake katika maisha, regardless na kazi anayoifanya, kwamba wewe umuheshimu mwanadamu kwa sababu yeye ni mwanadamu. Hufai kumtusi, hufai kumsengenya, hufai kumdhulumu, hufai kumfanyia jambo lolote baya. Haya ni katika malengo ya sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mmoja katika wanazuoni wa Sham ameongeza lengo lingine ambalo leo lina dharura sana lipatikane katika mujtamai wetu. Ameongeza na hifdhi alhurriya, hurriyatul kalima. Alipoulizwa huyu mwanachuoni, na bado yupo katika uhai, alipoulizwa kwa nini umeongeza hifdhi alhurriya, akasema katika zama za nyuma alhurriya ilikuwa ni haki mushaa, ilikuwa ni haki mushaa, ilikuwa ni haki kila mmoja anamiliki. Yaani wewe unaweza ukaenda kwa mtawala yoyote ukamwambia lile unaloamini ni sawa, Bal hata akiwa katika mimbar, apanda juu ya mimbar Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sema isma'u wa ati'u, sikilizeni na mutii. Hii ni moja katika principle za sharia ya Kiislamu. Aambiwa la sama wala taa, hakuna kukusikia wala kukutii. Watu wote wampata kipande kimoja cha nguo, mbona wewe una vipande viwili? Angalia ile adala, tizama ile justice. Amba la sama wala taa, hakuna kusikia wala kutii. Tuambie, watu wote wampata pea moja moja, wewe mbona una viwili? Aambia mtoto wake Abdullah ibn Umar, simama ya Abdullah, umtetee mzazi wako katika masala haya. Aambia, mimi kipande changu nimempa babangu kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, nikaona kipande kimoja hakimtoshi, mimi nikatasadaki na kipande changu hiba, nikampa mzazi wangu ili kiweze kumtosha kulengamana na mwili wake. Akaambia sasa sami'na wa ata'na, sema sasa yako, leta tukusikilize sasa. Nani anayeambiwa hivyo? Amirul Mu'minin angeweza kumwambia yule, wewe unanivunjia heshima mbele za watu, askari muhusika mchukue mpeleke gerezani. Lakini hakusema hivyo, asema sema le, kwa nini sasa? Ilipokuwa huria ni haki mushaa, ni haki kila mmoja anayo, ilikuwa haikuhitaji kutajwa katika makasid. Lakini ulimwengu huu wetu wa leo, ulimwengu ambao umekuwa ni msiba mkubwa sana, kuwa mwanadamu wacha kuzungumza, wacha kuwa na haki ya kuzungumza, hata akinyamaza huwa ni kosa. Wacha kuzungumza masala mengine, akinyamaza. Kuna mashekhe katika nchi fulani wamewekwa ndani ya magereza kwa sababu wamenyamaza tu, wamenyamaza, hawakusema, wamenyamaza. Ndio huyu mwanachuoni wa Kishama akasema hii hifdhi alhurriya yataka iongezwe katika makasidi sharia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, yasiwapekelee nyinyi makosa au udhaifu wa watu kutowafanyia uadilifu. I'dilu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa, kule kufanya uadilifu ndio karibu na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya makasidi sharia yatakikana Waislamu sote, mke mume, awe ameyahifadhi haya malengo ya kisharia kushinda kuhifadhi jina lake. Akiambia jina lako nani, pengine aweza kufikiria Ahmad. Lakini ukiulizwa maqasidu sharia, hifdhu din, hifdhu nafs, hifdhu almal, hifdhu an-nasl, hifdhu al-ird, hifdhu al-hurriya. Akitajiwa tu malengo ya sharia yenu ni nini? Kuhifadhi dini, kuhifadhi nafsi, kuhifadhi mali, kuhifadhi kizazi, kuhifadhi heshima na kuhifadhi uhuru wa watu wa kuweza kujieleza, ili hata asifikirie wakati akiambiwa malengo, nyinyi mwataka sharia yenu iwe inatumika kwa malengo gani, malengo ya sharia yenu ni nini, asiwe wajua mpaka twende tukamuulize Sheikh Kishki. Ushafeli. Saa ngapi sasa? Sheikh Kishki huko madrasa huko pengine akipiga, Sheikh Kishki jana kasafiri kaenda Uganda, ana safari ya Uganda, ana muhadhara. Amekwenda Malawi, amekwenda Nairobi. Itakuwaje sasa? Wewe kama Muislamu yataka ujue lile unalolipigania walipigania kwa msingi gani? Ni zuri kwa nini? Kwa nini ni zuri? Katika thawabit ambazo zatakikana Waislamu wajue kwamba zitabaki ila qiyami saa ni adala, al-adala, uadilifu. Wale wanaofanywa dhulma watafanywa dhulma katika Eneo fulani kwa sababu kuna madhalim, lakini lile la uadilifu litajulikana na ulimwengu mzima kwamba la, huyu kafanyiwa dhulma na haki ni hii. Na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ametuzungumzia wazi katika yale aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia namna wanazuoni ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta na juhudi walokuwa nazo ya kueneza, ya kuhifadhi maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka yakatufikia sisi. Ni mwisho wa rehma ya Mwenyezi Mungu, yani ni rehma ya hali ya juu kabisa kwetu sisi, kwa sababu ingekuwa leo hatuwezi kufahamu uzuri wa Qur'ani kama hatuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni mufassira yenye kututafsiria sisi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dhulma hizi inayoendelea leo katika ulimwengu yataka tuwe na itmiinan. Sisi kama Waislamu tuwe na itmiinan kwamba haitodumu dhulma, haitodumu. Lakini ni vipi tutafanya mpaka hii dhulma iondoke leo katika ulimwengu? Tutafanya vipi? Ni sisi kwanza tuusome Uislamu kwa ghera. Tuusome Uislamu kwa ghera. Usikubali kwamba mimi ni Muislamu lakini sijui chochote kuhusu Uislamu. Lazima tuusome Uislamu kwa ghera, tuusome Uislamu kisawa sawa zake na tufaidike na hizi khairi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo ametuletea. Leo kila mmoja ana mwalimu ndani ya nyumba, lakini je, utafungua TV Iman au utafungua Horizon ya Kenya au utafungua ya East Africa, TV Africa, au utafungua Dombolo? Wewe Muislamu ndani ya nyumba yako watizama nini? Ukiwa watizama TV Imani, maana kila siku imani yako itaongezeka. Kila siku imani yako itaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukakaa katika majlisi ya dhikr au Shekhe ile jana tulikuwa nao kule, wale wakina mama wakalalamika sana, ZBC2, au utafungua ZBC2 umsikie Shekhe Kishk anavyokuweka sawa katika masala ya kifamilia. Hizi ni silaha dhu haddain. The social media na media in general ni silaha dhu haddain, ni silaha za kata pande mbili. Ima wewe utakuwa ni mtu una msimamo nyumbani kwako, ambia bana, mimi nitawawekea TV, nitawawekea na kigamuzi cha Azam, lakini nataka niwaone mnatizama TV Iman. Mkichoka kwenye Iman mwende kwa Afrika, mkitoka kwa Afrika mwende ZBC2, mkitoka kwa ZBC2 mwende kwa Horizon Kenya. Maanake zipo, ukitoka kwa Horizon Kenya uende kwenye Peace TV. Yani zipo, alhamdulillah. Lazima tutafute ilmu kwa njia zote, na mimi nawaomba wahusika katika taasisi hii waanzishe masomo kupitia mitandao, ili watu wawe hawana hoja. Sisi hatujui, hakuna hoja, sisi hatujui. Tusome Uislamu wetu kwa ghera. Pili, tuwe ni watu ule Uislamu tunao practice, tusione haya sisi. Hata mtu anaitwa Muhammad analikata jina lake, anajiita M, Mr. M. Mr. M nani huyu Mr. M? Hataki ajulikane kwamba yeye ni Muhammad. Kwa nini? Akiwa Muhammad ataonekana katika watu malofalofa, wale watu waombaomba. La, nataka wewe uwe na itizazi na Uislamu wako, ujifakhiri kwamba wewe ni Muislamu pahali popote. Mimi ni Muislamu, Muislamu mwenye kufuata tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkono wake saa zote atakauweko juu juu. Kwa nini?
Mu'ti, mkono wa mtu mwenye kupeana, sio mkono wa kupokea. Yadul ulya, mkono wa juu wa kutoa, khairun min yadi sufla, ni bora kuliko mkono wa chini wa kupokea. Sisi Waislamu lazima tukitaka kunusuru dini yetu tufanye bidii ya dawa. Ikiwa wewe huwezi kufanya, muwezeshe yule mwenye kufanya, muwezeshe mwenye kufanya. Kwa hivyo tutafute ilmu, kisha tujipambe na vitendo vizuri, tufanye na bidii ya da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne ambalo ni muhimu kabisa na nalisisitiza, tujifundishe economy inakoitwa pooling system of economy, uchumi wa kushirikiana pamoja. Waislamu wengi hawajui na aina ya uchumi kama huu. Huu ni aina ya uchumi ambao umeweza kuinua watu katika Malaysia na Far East, wameinuka kwa sababu ya pooling system of economy. Ni system gani hii? Ni kwamba sisi Waislamu milioni 1, kila mmoja akitoa 1,000 itakuwa ni ngapi? Ni bilioni 1. Tunaasisi shirika, wewe umetoa 1,000. 1,000 hapa Tanzania kama hata hukutoa pesa, sio? Kwetu kweli ukimwambia mtu atoa 1,000 atafikiria sana, ni pesa nyingi hizo. Lakini kwa nini ukimwambia mtu toa 1,000 ataanza kwamba achukua mbili, kwa sababu thamani yake ziko chini. Kwa hivyo tukiwa na pooling system of economy tutaweza kuinua hali za ndugu zetu Waislamu popote pale walipo. Wewe kila mwezi toa 1,000 ipeleke katika pooling system, iwache kule. Siku moja utakwenda kuitwa, njoo shekh, wewe ni katika wale wachangiaji wakubwa bwana. Sisi sasa hivi faida yetu imekuwa ni trilioni 1. Haya, mgao wako ni huu, milioni 20 30 ndio mgao wako. Achukua, nenda ukatengeneze mambo. Ukiingia nyumbani na milioni 20, bibi atakubusu kichwa badala ya kuambia haya ushaingia na kero lako. Unaingia na milioni, maanake ukiingia utakuwa unatishia ndani ya nyumba, kwa sababu angalia umeingia na manoti ya kisawasawa. Sio siku zote ukiingia ni mapapa wa kukauka na nini na vidagaa tu. Hata siku moja nana hakuoni na wewe unaingia na kitu cha. Kwa hivyo lazima tuje na system sisi kama Waislamu ya kuweza kujitoa katika unyonge wa mambo ya kiuchumi. Jambo la tano ambalo ni muhimu sana, tuwe na i'tisam, tuwe na mshikamano, tuache mambo madogo madogo haya ambayo leo kila asubuhi kunazuka makundi mapya kila asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anataka ajulikane. Sasa nitajulikana vipi mimi niko chini mpaka nimkanyage kishki kichwa, nimkanyage kichwa chake ndio nionekane mimi? Huu ni mchezo ambao khalif tu'raf, watu wa zamani waliujua mchezo huo. Yaani nenda kinyume na watu ujulikane kwamba leo upo, si kwamba ana kitu cha kuweza kuofa. Mimi huwaambia wale vijana wanaojidai wanasoma sana, jameni, wallahi matatizo ya umma ni mengi sana, ni mengi sana. Kama wewe ni mkweli, ni msomi, njoo utusaidie kuleta suluhisho, si kutuongezea matatizo. Tupo pamoja? Sio matatizo yapo, badali wewe usaidie kutatua yale matatizo, unakuja kutuongezea matatizo. Nimesema tufanye bidii kusoma nini? Alilmu shar'i. Tufanye bidii kufanyaje? Kutumia ilmu yenyewe. Tufanyeje? Tufanye bidii kueneza da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne nimesemaje? Tuwe na pooling system of economy, tuwe na uchumi wa kukusanya hazina moja. Wewe peleka tu kwenye ile hazina, wawekeni vijana wazuri wenye ma IT na nini. Siku hizi waweza ukacontrol funds kupitia kwa simu ya kiganjani kwako. Kinachoingia unakijua, kinachotoka unakijua. Yale mambo ya zamani kwamba jamaa watazipiga, jamaa watazila, hakuna tena upuzi huo. Kwa hivyo tujifundishe namna ya kutoka katika unyonge waombaomba, na kwamba tukitaka kufanya jambo letu lolote sisi twashindwa kulifanya kwa sababu hatuna uwezo. Lakini tukiwa na pooling system of economy tutabadilika na tutatoka katika huu unyonge.
Jambo la tano ambalo nimelisisitiza, tuweni na mshikamano, al-i'tisam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na ikiwa umma wa Kiislamu ulikuwa una haja ya kushikamana, leo ni muhimu zaidi umma ushikamane. Kwa nini? Kwa sababu leo twapigwa right left, twapigwa nje na ndani. Na mimi mara nyingi huwa nikiwakumbushia wenye kuuliza, Uislamu ni dini ya ukweli, ushahidi wenu uko wapi? Ni kwamba watu wote waupiga Uislamu vita na Uislamu umebaki vile vile upo. Hakuna miujiza nyingine zaidi ya miujiza hii. Ingekuwa Uislamu ni fikra ya mtu, ni mabadi ya watu, ingekuwa haupo katika ulimwengu leo. Leo hakuna chuo hata kimoja katika ulimwengu, katika vyuo vikuu katika nchi za kimagharibi, ila una kitengo cha monitoring. Kitengo kazi yake ni kuangalia Waislamu popote ulimwenguni, wapi wanaanza kuinua kichwa. Wakiinua kichwa waleta system ya kugongwa, wamalize. Ndio hizi lugha ambazo pia sisi twazitumia leo, hatuzijui hizi lugha maana yake ni nini. Ni misamiati imetengenezwa na maadui kwa sababu wewe ujihisi duni kama Muislamu. Lakini ukishikamana na mambo haya matano ya ilmu na amal na da'wa na iktisad na i'tisam, sisi tutaweza kuambia umaskini kwa heri, na tutaambia uchafu kwa heri, na tutaambia furqa kwa heri. Na tukisha kuambia haya mambo matatu tukiyaaga, watu wote watakuja kutuheshimu. Jameni, anzeni pool ya economy kesho. Anzeni kesho, kesho mwanzo, kesho ianze. Tukipata watu milioni 1 kila mwezi kwa kutoa 1,000, baada ya muda fulani tutaweza kuiambia serikali ya Tanzania tuko tayari kuwakopesha milioni trilioni kadhaa muweze kuondosha baadhi ya shida zilizoko nchini. Sisi Waislamu, na tukiweza kufanya hivyo, kila mmoja atatuheshimu. Waislamu tushikaneni. Waislamu, yule anayetaka kuleta furqa kati yetu tumwekeni chini, tumwambie ogopa Mwenyezi Mungu. Matatizo tulionayo yatosha, usituongeze matatizo katika umma. Tusiongezeni matatizo katika umma. Munaona ulimwengu ambao tungekuwa jana na juzi tunafikiria kuwategemea, leo wametuacha mkono. Tufanye nini sasa sisi? Twende wapi? Tuelekee wapi? Tufanyeje? Lazima tulete mwito katika umma wa Kiislamu, at-tauba at-tauba, tutubieni, turudini kwa Mwenyezi Mungu, na tuweni wa kweli tunaporudi kwa Mwenyezi Mungu. Turudini kwa Mwenyezi Mungu kiukweli. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka mkimbilie msamaha wa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukikimbilia msamaha wa Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atabadilisha hali zetu. Man lazama al-istighfar, watu wenye kujilazimisha na istighfar, ja'ala Allahu lahum min kulli hammin faraja, hamu zote Mwenyezi Mungu anampa faraj, wa min kulli dhiqin makhraja, na dhiki zozote Mwenyezi Mungu anampa mwelekeo wa kisawasawa. Tuheshimuni wasomi wetu, hasa wasomi wa dini, kwa sababu wao wanatushika sisi mkono kutuelekeza katika janna ambayo ardhuha samawati wal ard, upana wake ni upana wa mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin. Jameni, ashab alfurqa, janna ni kubwa, musifanye kwamba ni ya watu fulani na fulani. Janna ni kubwa, waacheni Waislamu waingie katika pepo. Ikhwat aliman, udu ila Allah, udu ila Allah, regeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waltazimu bihadhihi al-umur al-khams, shikamaneni na haya mambo matano: al-ilmu ash-shar'i Walamalu bih wadda'watu ilayhi wa raf'u alfaqr fi lumma wal-i'tisam. Haya mambo matano nimewachia, huenda ikawa sitokutana na nyinyi pengine mara nyingine, la nadri, hatujui. Pengine inaweza kwamba hii ndiyo siku yangu ya mwisho ya kukutana na nyinyi, lakini ikhwatal iman, tukishikana na mambo haya matano, tukishikana na mambo haya matano kama umma, wallahi thumma wallah, kila mmoja atakuja kupiga magoti kwetu sisi na atupe heshima tunaostahili. Kila mmoja atapiga magoti, kwa sababu tukiwa na ilmu kisawasawa, tukiwa na iltizami ya akhlaqi njema kisawasawa, tukawa ni watu twafanya bidii ya kuwafikishia watu wenye hamu na risala ya Uislamu kisawasawa, tukawa na uchumi wa kisawasawa, tukawa na mshikamano wa kisawasawa, na tukawa twasikiliza wanazuoni wetu wa ambao hawana haja ya chochote kwetu sisi zaidi ya kutaka kutuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la shak kwamba sisi tutafaulu. Lakini lazima tuwe tukunu sadiqin, lazima tuwe ni wakweli. Tukiwa ni wakweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusahilishia kila jambo. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watu ambao watafanya bidii ya kisawasawa, Mwenyezi Mungu atawaongoza njia yake ya haki na atawasahilishia. Lakini tukiwa twaishi furqa, wala tanaza'u fatafshalu, nizaa natija yake hatmi aloitaja Mwenyezi Mungu, fatafshalu, mutafeli. La tanaza'u, musigombane, mukigombana natija yake nini? Fatafshalu, mutafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitakwenda. Kwa hiyo tuwe ni watu wenye kushikamana na haki anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kama alivyosaka shekhe. Tutoe nafasi ya maswali matatu, yeye ndiye atakontroli maswala hayo matatu, kwa sababu maswala nimeambiwa yawe ndani ya mada, lakini la nakwambia uliza swali unalotaka wewe mwenyewe.
Jazakallahu khairan. Ndugu zangu, Sheikh Abu Hamza Allah mhifadhi, sote tumemsikia na natarajia sote tutakuwa tumemfahamu na kumwelewa. Maswali matatu mimi nilisema yawe ndani ya mada, lakini yeye anasema kama yapo ndani ya mada tuulize, na kama yapo nje ya mada vile vile tuulize. Mimi ninachotaka kutoka kwenu tuyazingatie na tuondoke na yale aliyotuambia. Tusiishie kusifu mada, kumsifu shekhe kwa namna nzuri kabisa ambavyo amewafikishwa na Allah katika kufikisha mada yake. Yote hayo yafanye, lakini mwisho wa siku ondoka, walau kila mmoja wetu aondoke na pointi 5 tu katika mada ya shekhe. Kwa kukukumbusha, Shekhe anasema sheria ya Kiislamu imekuja ikikusudia kulinda mambo matano au miongoni mwa malengo ya sheria ya Kiislamu. Jambo la kwanza, kuhifadhi dini. Jambo la pili, kuhifadhi nafsi. Jambo la tatu, kuhifadhi mali. Jambo la nne, kuhifadhi heshima ya watu. Jambo la tano, kuhifadhi
Kizazi.
Nini maana ya kizazi? Kuhifadhi dini, tumeelewa maana yake Kuhifadhi dini, kwamba dini iwepo na dini ndio mfumo sahihi katika kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Uislamu ukasema dini ya haki ni moja tu, ni Uislamu. Ijapo kuna dini nyingi sasa hivi duniani, Uislamu haumlazimishi mtu wa dini fulani Aje katika Uislamu, bali Uislamu unamconvince Muislamu, amshawishi yule, amlinganie yule aje katika Uislamu. Lakini Uislamu pia umekuja kulinda na kuhifadhi nafsi, ambapo Uislamu unakataza kabisa kabisa kutoa roho ya mtu asiyekuwa na hatia, awe Muislamu au asiwe Muislamu. Jambo la tatu, Uislamu umekuja kulinda mali, yaani mali yangu mimi ni ya kwangu, huruhusiwi kuniibia, huruhusiwi kuja kunipora, huruhusiwi kuja kuninyang'anya, huruhusiwi kuja kunichakachua. Yaani kila mmoja ahifadhiwe na ule utajiri alio nao au mali alio nao. Lakini pia kila mmoja awe na mali iliyo halali, asichume kitu kisichokuwa haramu. Lakini Uislamu pia umekuja kulinda heshima za watu, tuheshimiane, tusivunjiane heshima. Lakini Uislamu unakuja kulinda kizazi, bi maana Uislamu unataka watu tuzaliane, tuwe wengi, lakini katika mpango wa ndoa na sio watu kuzini na kuzaa nje ya ndoa. Haya ni matano, eh? Wasia wa shekhe, shikamaneni na matano. La kwanza, tusome elimu ya dini, elimu ya sheria, tuijue dini yetu. Ya pili,
Tuitumie
tuifanyie kazi, al-amal. Jambo la tatu, da'wa, tusilale, tulinganie watu. Jambo la nne,
chumi
Uislamu ni dini ya uchumi. Uislamu ni dini ya kutafuta fedha kwa njia iliyo ya halali, sio dini ya umaskini. Leo shekhe, kwa kutambua hili, inafika pahala baadhi ya Waislamu wakiona shekhe ana maisha mazuri tayari inakuwa ni ugomvi, au shekhe ana gari tayari imeshakuwa ni tatizo. Wakiona Abu Hamza hapa kapaki Land Cruiser, ana Land Cruiser hapa mna share. Yaani tumefilisika mpaka kiakili tunadhani kwamba sisi ni watu wa kukosa pesa. Alisema shekhe mmoja, na muhifadhi jina, shekhe wa Kitanzania, mtata kidogo, anasema Muislamu kukosa pesa, kukosa fedha ni fedheha, ni aibu. Watu wakisema sasa natukana huyo sasa. Sema hii ni dini ya kila Muislamu awe na pesa. Kila Muislamu ajitume apate pesa ya halali. Sio dini ya kuombaomba, dini ya kufanya kazi. Watu kidogo wakaanza kumuelewa. Kwa hivyo hicho alichokifanya shekhe, mwisho shekhe akasema katika wasia tano, kuweni na umoja na mshikamano.
al-ihtisam, mshikamano.
Lakini moja ya magonjwa wa Waislamu, anaweza akatoka mmoja hapa au wawili au watatu, akenda akapeleka taarifa zisizokuwa sahihi pahala fulani fulani, kisha kikamwalika mtu mmoja kutoka Mombasa huko, anawaambia watu tengenezeni benki ya Kiislamu, mchange pesa buku buku kila mwezi. Kuna mpango anatengeneza hapa, kuna mpango hapa. Haiwezekani, haiwezekani. Sasa ikiwa makanisani michango inaruhusiwa, SACCOS ziko mpaka ndani ya kanisa, watu wanapewa mtaji, chukua milioni 10 tunakupa mwaka mmoja uzirejeshe. Sie kufanya ni dhambi. Waislamu, mimi nimefaidika na mengi sana. Niseme moja kisha nikaribishe maswali. Mada ya Sheikh nani kaielewa? Kichwa cha habari kinasema nini? Maana Sheikh kaongea Kiswahili kizuri kabisa, japo kuna kubadilika ile kwenye matamshi Sisi kurudi tunasema kurudi au kurejea, au sio? Wao kurejea wanasema nini? Kuregea. Sisi kuregea kufanyaje? Kuchoka, kuregea, eh? Lakini wewe umeelewa, si ndio bwana? Kwa hiyo naamini kwa 100% shekhe mmempata vizuri sana. Kichwa cha habari cha mada ya shekhe ilikuwa ikisema nini? Kwa kuwa mwongozo wetu sahihi ni Qur'ani na Sunna, hatupaswi kuyumba. Tumeelewana Waislamu? Hatupaswi kuyumba.
Mimi natoa mfano mmoja Sheikh. Hapa kwetu kila unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani na unapoondoka unakuwaga na ligi, mivutano, mabishano. Mwezi wa kitaifa na mwezi wa kimataifa, watu wanavutana. Mwezi wa Saudia huu mwezi wa BAKWATA, yaani mpaka leo mwaka wa 50 na ngapi tunavutana tu kwa sababu ya mwezi. Sheikh anakusudia hivi, mfano wanaofunga kwa kufuata mwezi wa kimataifa hawafati Saudi Arabia. Leo Saudi Arabia ikitamka wazi marufuku mtu yoyote kufuata mwandamo wa mwezi wa Saudi Arabia, kuna watu watashangilia kweli kweli, kusema tulikwambia Msaudia mwenyewe kashawakataa. Jamani, wanaofunga kwa kufuata mwezi wa kimataifa hawamfuati Msaudia, wanafata maimamu watatu, Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliki na Imamu Ahmad ibnu Hanbal. Na hao walikuwepo kabla hata Saudi Arabia kuitwa Saudi Arabia. Na wanaofunga kwa kufuata mwezi wa nyumbani na wao pia wanafuata msimamo wa Imamu Shafi'i, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengine. Kwa hiyo leo akitokea mkarushiwa clip ya Sheikh wa Kisaudia, Arafa sio kufuata Maka, Arafa ni kufuata kila mmoja na nchi yake. Usije ukashangilia. Wanaofuata Arafa kisimamo cha Maka hawamfuati Msaudia, wao wana dalili za wanawachuoni wa kale. Naeleweka eh? Au sieleweka jamani? Sema sawa, umenielewa? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hivyo muhimu sisi tuwe tuna umoja na mshikamano. Yanayotufanya tukatofautiana yakizidi yanafika 100, lakini yanayotufanya tuwe kitu kimoja ni zaidi ya milioni 1. Sasa kwa nini 100 ishinde milioni?
Ishinde milioni
Kipindi hichi Mtume jamani kashazaliwa eh?
5
Ibe kazaliwa lini? Tarehe 12 mfungo 6, si ndio? Japo kuna ikhtilafu, wako wanawachuoni wanaokataa, wako wanaosema. Sisi tuchukulie kwamba kazaliwa tarehe 12 mfungo 6. Kwa hiyo kashazaliwa na tarehe yake kuzaliwa imekwisha pita, sio? Na pia unapokaribia zile tarehe vita inaanza. Bidaa au sio bidaa? Yafaa au haifai? Hivi tumeanza kubishana huu mwaka wa ngapi juzi? Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? 60 na ngapi?
62.
61. Tokea 61 mpaka leo tunabishana, tumepata mwafaka. Anaikubali maulidi kaacha kwa sababu ya mabishano haya, anaikataa maulidi kaacha kwa sababu ya mabishano haya. Ifike sehemu tofauti zetu tuziweke pembeni, tushikamane. Yako mengi ambayo yanatukabili. Shekhe anasema akitokea shekhe yoyote anakuja kutuletea faraka badala ya kutuunganisha, tumwambie bwana we, ya tulionayo yanatutosha shekhe, usituongezee ugonjwa. Kama huna mada ya kusema, mung'ute vitu vyako shekhe, toka nje ya msikiti. Mnaweza? Mnaweza? Bali tathmini inaonyesha nyinyi waumini ni chanzo ya watu kusemana misikitini kabisa. Mnakwambia ni kweli. Yaani mtu anasema leo mada yetu majibu kwa Sheikh Abu Hamza, anaanza kumchambua Sheikh nini? Yes. Na unaanza kuseti simu yako. Sogeza kule. Yaani unasikiliza umbea msikitini, kusengenyana msikitini, badala kwamba Sheikh stop, umekosa mada wewe. Kwa hiyo wasia wa Sheikh, hata nikiwa mimi siku nikaja hapa leo hotuba yetu nataka tumjibu mtu fulani, niambia bwana yeye ishieni, nenda nyumbani kwake kamjibu. Hii nyumba ya Allah sio pahala pa kujibishana. Mko tayari? Mko tayari? Haya Waislamu, swali la kwanza kulia huko. Je, sogea hapa uulize swali. Sheikh huyo anaitwa Kidume.
Mashaallah.
Lakini ana mke mmoja, tatizo lake.
Basi asikidume.
Sheikh anasema kwanza leo jina la Kidume tunamvua kwa sababu ana mke mmoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Allah kuhifadhi, inshallah tumestafidi.
Salam. Ila mimi nataka kujua, wamekariri sana neno tusome dini kwa ghira, neno ghira, ghira umelikariri sana. Binafsi mimi sielewi, labda ungenifafanua ghira maana yake nini?
Tusome dini kwa ghaira. Sheikh akasema ghaira, eh?
Naam.
Anataka kujua hii ghaira hii ndo nini?
Naam. Unajua unaweza kusoma kitu basi tu nami nijue angalau nisiambiwe ni mjinga, lakini unaposoma kwa ari ya hali ya juu kabisa, nyinyi mnaita ari ndio ghera kwenu, sio? Unaita ari, sio? Mnasoma usome kwa ari na kwa kasi ya nguvu kabisa, ili usiwe mtu wa kufuata umbea wa watu maslahi. Ukisoma dini yako kisawa sawa, utajua wapi pa kusimama, hutoyumbishwa. Serikali fulani kabadilisha msimamo, sema sasa twendeni uchi. Haya, ikiwa wao Waislamu waenda uchi, sisi ndio tuwe mstari wa mbele. La,
Tutakuwa na mizani.
una mizani ya kupima kila jambo. Mizani gani? Mizani ya qala Allah qala rasuluhu. Kwa hivyo tusome dini kisawa sawa kwa himma kabisa. Na leo nikawaambia kwamba kuna wasila nyingi leo, sio tu peke yake ya kwenda darasani. Hukuweza kufika darasani kwa shekhe, kuna njia nyingi leo za kupata maarifa. Kuna hata vyuo vikuu leo unaweza ukasoma kupitia mitandao. Lakini je, tunayo ile himma ya hali ya juu ya kutaka kujua? Hili hapa ndio question mark iko hapa. Tujiwekee swali, je, mimi ni Muislamu, lakini je, ni Muislamu nina hamu ya kujua Uislamu wangu?
Swali la pili hapa katikati.
Huyu ameinua kidole kitambo, yule ule hata haukumaliza hujasema ulizeni maswali, alikuwa ashainua kidole cha swali, sijui alikuwa na amekereketwa na nini.
Sheikh wapi? Naam.
Naam,
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaykum salam.
Shehe, naomba kuuliza katika miongoni mwa malengo ya sheria ya Kiislamu kiujumla, mimi nilivyoelewa ni kwamba ni kuutumia Uislamu katika maisha yetu ya kila siku, katika vitendo, katika hukumu, katika kila hatua tunayofanya katika maisha yetu tutumie sheria za Kiislamu. Swali langu ni kwamba nchi zetu especially East Africa na nyingine hazitumii sheria za Kiislamu nyingi, especially sisi wa Tanzania. Tanzania haitumii sheria ya Kiislamu, lakini tunahukumiwa katika sheria ambazo sio za Kiislamu. Sasa je, kuendelea kuhukumiwa katika sheria ambazo sio za Kiislamu ni sawa? Na kama sio sawa, unatushauri vipi au mawazo yako unatushauri kitu gani ili tusiendelee kutumiwa au kuhukumiwa katika sheria ambazo sio za Kiislamu?
Swali zuri kabisa, lakini lile la sharia ambayo unahitaji utawala ndio itekeleze ni mambo nafikiri matatu au manne. Mambo matatu au manne ni hudud. Hudud, had. Huwezi kufanya hadi ila iwe kuna mtawala Muislamu. Sawa? Hilo moja. Ni nafikiri zinaingia tu katika hududi ndio ambayo peke yake ambayo inahitaji hivyo. Lakini 9 wa 90 wa sharia ya Mwenyezi Mungu mtekelezaji ni wewe mwenyewe pasina mtawala. Je, zile 9 wa 90 wazitekeleza? Wewe umekwenda kung'ang'ana kwenye jambo moja tu. Nafikiri hakimu akiwepo atakuwa ni katika punishment. Punishment, yani kuadhibu. Mtu ameua anapelekwa kwa hakimu naye anamnyonga. Mtu ameiba anapelekwa hakimu anakatwa mkono. Mtu amezini anakwenda kutiwa mboko. Kwa hiyo utaona hakimu mambo yake ni hudud, lakini kuna 9 wa 90 katika 100 sheria za Mwenyezi Mungu zatekeleza pasina mtawala. Wazitekeleza shekhe? Swali na kuachia wewe ndio katafuta jawabu. 9 wa 90 katika wewe kuishi ujirani mwema unahitaji mtawala?
Wewe kuishi na mke wako kwa uzuri si katika sharia ya Mwenyezi Mungu? Kwani hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuacha Jibrili kunihusia kuhusu jirani mpaka nikadhani kwamba jirani atanirithi. Ni wangapi kati yetu sisi waumini tulioko hapa anayelala kabla ya kwenda kumjulia jirani yake? Je, watoto wake naye wakapata ugali au wakalala njaa? Ainue mkono yule ambaye anafanya hivyo. Si sharia ya Mwenyezi Mungu hiyo? Nauliza, si sharia ya Mwenyezi Mungu? Mbona ainue mkono anayefanya hivyo? Nani atakukataza? Magufuli atakukataza wewe kumpa jirani yako chakula? Bali atafurahia akijua kuna watu hawalali mpaka majirani zao wawe wamepata chakula. Kwa hivyo sisi Waislamu, ja kwanza 9 wa 90 zile tuzitumie. Tukizitumia 9 wa 90, ile moja nao Mungu ataileta faraja yake. Allah ataleta faraja, kwa sababu tukizitumia zile 9 wa 90 wa hukumu ambazo tuna uwezo wa kuzitekeleza pasina mtawala, majamii zetu zitakuwa ni jamii bora, zitakuwa bora kiuchumi, zitakuwa bora kimapenzi, watu watapendana, zitakuwa bora watu kuondosha majungu na umbea mwingi, itakuwa bora. Yani tutainuka katika hali ya juu kabisa. Hiyo moja iliyobaki, watu wenyewe watasema bwana, ikiwa mambo yenu ni mazuri kama hayo, na hii moja basi chukueni nyinyi muendeshe. Kwa hivyo tuweni Waislamu wa kikweli kweli. Tukiwa Waislamu wa kikweli kweli, na zile hududi na Mwenyezi Mungu ataliletea makhraj. Lakini tuweni Waislamu wa kikweli kweli, sio Waislamu wa kuyumba yumba. Swali la tatu,
Shekhe wangu umeelewa? Shekhe alitamka neno la hudud. Tumie nafasi hii kutafsiri hudud maana yake ni, inawezekana watu wengine kawaacha kwenye matatu. Shekhe anasema Waislamu wengi tunaposema Tanzania hatutawalwi kwa sheria za Kiislamu au sheria za Kiislamu hazisimamishwi katika nchi yetu, watu wengi sheria wao wanachukulia, yaani mwizi akiiba mkono hakatwi, si ndio tunakusudia? Mlevi hapigwi bakora, si ndivyo? Mzinifu hapigwi bakora. Hizi ndio hudud. Wakosaji, wafanyaji wa makosa ya kijinai katika dini wana adhabu zao maalumu kama tulivyotangulia kutaja baadhi za adhabu. Adhabu hizi ni kweli hazifanyaje?
tekeleza.
Hazisimamishwi, hazitekelezwi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna utawala wa Kiislamu katika nchi ambayo tunaishi. Sasa ni moja, lakini yaliyobaki, mke wako kuvaa hijabu, watoto wako kuvaa hijabu, wewe mwenyewe kuswali sala tano, kuishi kwa wema na jirani yako, rafiki yako, kwenda kuzuru wagonjwa, ikifika Ramadhani ufunge sala tano ushike. Sheria ni pana sana. Yote haya tunayatekeleza, hatuyatekelezi? Tunasubiri na hayo kuja kusimamiwa. Kwa hiyo tuelewe kwamba ni machache katika sheria hayasimamishwi, na wa kusimamisha ni mtawala mkuu wa Waislamu, na hakuna mtawala mkuu wa Waislamu wa kusimamisha hilo. Shekhe Mzee Mwinyi, rais wa awamu ya pili, katika utawala wake alipitisha watoto wa Kiislamu wa kike kuvaa hijabu wapi? Mashuleni, shule za serikali. Na mimi nina waraka ninao kwa wizara, tena imetoka mwaka jana, nyingine wamerenew mpaka wakaeleza hijabu mipaka yake, sketi iwe vipi, wamezidisha nzuri kwa mujibu kabisa wa sheria ya dini yetu kwa asilimia kubwa, kama si 100%. Je, watoto wetu wanaosoma skuli za serikali wa kike wote wanavaa hijabu? Sheikh wangu upo hapo? Sheria hii nani katukataza sisi kuisimamia au kuitekeleza? Serikali ilisharuhusu. Ina maana sisi tabani, shekhe, sisi hoi. Sisi wenyewe nakumbuka wali challenge wa Kristo kipindi kile, wakasema hata mkipewa hamtotekeleza.
Tulidai mahakama ya kadhi. Wewe unasema kwenu mashallah kadhi anatambulika na yumo ndani ya nini? Ya sheria. Kwani hapa hapa tulipo hatuwezi tukamtengeneza sisi kadhi wetu na makadhi wetu? Kila msikiti kuna kadhi, kuna mtaa, kila mtaa kuna kadhi, kila wilaya kuna kadhi. Kadhi manake si hakimu mwenye kuhukumu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Tukawa tukiwa na matatizo tukamwendea yeye akahukumu. Lakini leo kadhi inawezekana kabisa akapitishwa. Katiba mpya inayokuja inawezekana serikali ikasema wapewe. Je, kesi zote zinazowakabili Waislamu zitakwenda kwa kadhi au zitakwenda mahakama ya mwanzo na wilaya na rufaa? Na hakika wanawake wengi wataikataa sheria ile, kwa sababu hasa kwenye mirathi Uislamu unasema mwanaume apewe mara mbili ya mwanamke. Mahakama ya mwanzo haki sawa kwa wote.
Sawa.
Kwa hiyo mwanamke atakubali kwenda kwa Sheikh Doga akahukumiwa Kiislamu? Si ndio mwanzo kumkufuru Mungu hapo, umekataa sheria ya Kiislamu, umechagua sheria zingine. Sheikh amenikumbusha kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema aqimu dawlata al-islami fi qulubikum tuqamu lakum fi ardikum, simamisheni dola ya Kiislamu, sheria za Allah zisimamisheni kwanza katika nafsi zenu nyinyi wenyewe, ili Allah ajasimamishe katika ardhi zenu.
Daula.
Mwisho kwa swali moja,
Hamna.
swali kwa mwisho.
Huyu bwana
Huyu bwana
naona ndiye pekee yake alioinua mkono, hakuna mwingine anasema.
amekutangulia mtu, karibu Sheikh.
Ah. Astaghfirullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nauliza Sheikh, mfano akija kwako watu wawili wanayoomba kazi na wewe una nafasi moja, katika hawa wawili mmoja yao ni Kristo, lakini mmoja yao ni Muislamu, lakini hao Muislamu wanayosali raka mbili kila sala.
Na?
Kuna Waislamu wanayosali sala yote wanasali raka mbili, iwa asiri, iwa dhuhuri, iwa asubuhi,
Huyo anakaa mbili huyo
yeye sala yake ni kila wakati ni raka mbili. Sasa hawa watu wawili nane kuomba kazi kwa haki ya kidini?
Afadhali umpe yule ambaye amekuja na msimamo wa ukweli kwamba yeye ni kafiri, kajitoa kajitoleza kabisa kafiri. Kwa hivyo yeye ule atafanya uadilifu kwenye ukafiri wake. Kuliko huyu hajulikani ni Muislamu ni kafiri au ni mnafiki au sijui nani. Basi mimi naona afadhali umpe yule, utajua huyo ana msimamo wake wa kikafiri, lakini huyu hajulikani yuko wapi. Kwa sababu sala si rakaa mbili. Sala asubuhi ni rakaa mbili, adhuhuri ni rakaa nne, ila akiwa mtu msafiri, labda pengine awe ni msafiri ungemuuliza swali. Na akiwa ni msafiri pia ikija magharibi hawezi kuswali rakaa mbili, atasali rakaa tatu. Kuna mmoja aliambiwa, je, katika safari ni akajibandika tu ndevu nyingi nini, basi na jamaa wakishakumwona mtu ana ndevu na suruali na kanzu ikafupishwa, basi sisi humpa tik kwamba huyo moja kwa moja shekhe huyo. Akaulizwa swali, je, swala ya magharibi nikiwa katika safari nitaswali vipi? Akamwambia 1.5, yaani rakaa moja na nusu. Maana amezigawanya zile tatu zile, yaani tatu kule kule kumegawanyika mbili mbili. Sasa huku kuna tatu, utafanyaje? Akamwambia utaswali moja na nusu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayra man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Waislamu, tutumie nafasi hii kumshukuru Sheikh Abu Hamza kwa muhadhara wake mzuri kabisa. Tunamwomba Allah amlipe yeye pamoja na sote ambao tumekaa muda wote kumsikiliza. Tumwombee Sheikh, Allah ampe umri mrefu wenye kheri na baraka, afya njema, ili mara kwa mara atutembelee tena katika nchi yetu na katika mji wetu wa Dar es Salaam na katika wilaya yetu hii ya Temeke. Baada ya kusema hayo, tutaadhini, tutakimu na tutaswali.